Jambo na karibu tena mpendwa msikilizaji, mahali popote pale unapoendelea kusikiliza na kutegea sikio sauti hii. Hii ni sauti ya ndugu yako Imani Mcimbwa katika siri ya mambo yaliyofichika kwa ruhusa yake Luba Tete nada tena mbele zenu wapendwa wasikilizaji, na kipindi hiki ambacho mnakiona hewani, kipindi ambacho tema yake inahusu uso uliofichwa wa amri 10 za Demon Yahweh. Wapendwa wasikilizaji, kabla sijaingia katika mada yenyewe, nyote mnajua kwamba ni kipindi ambacho tayari kimeshatolewa kwenu na mzaliwa wa pili ambaye ni Zulula San, ambaye ni mwalimu pekee ambaye hana mpinzani, ambaye hana wa kulinganisha naye, na hilo nyote mnalijua. Na kabla ya hapo, nyote mnajua kwamba tuna vitabu vyetu ambavyo vipo. Tuko na Kalata Mbale, tuko na Kalata Jokwa Miangoma Midima Bobe ambacho ni kitabu cha demonolojia, na hapa tuko na Kalata Mukaisidi, tuko na Kalata Dubise, tuko na Kalata Batubadwala na tuko na Injili ya Kudumani Mulambani Joki Sabe. Haya yote unaweza ukaagiza kupitia les editions zululasan.com. Vyote viko katika lugha ya Kifaransa, na ikiwa una uwezo wa kufanya hivyo basi nenda ukafanye hivyo. Kwa hiyo kama jinsi nilivyoanza kutangulia, nimesema kwamba hapa tutaongea zaidi sana kuhusiana na uso uliofichwa wa amri 10 za Demon Yahweh. Maana nimeshawaonyesha kweli kweli kwamba Yahweh ni nani. Nyote mnajua tuliwaonyesha Yahweh ambaye mnaita Yahweh Yehova Elohim El Shaddai, Mwenyezi Mungu Bwana wa milele, majina yote ambayo mnaweza mkampatia, tumeshawaonyesha yeye ni nani kweli kweli. Na hayo kama jinsi mnavyojua, huyu ambaye wanamuita kwamba ni Mungu ambaye walimuingiza ndani ya Biblia hizo za kisasa ambazo mko nazo, katika hiyo wanayoita Torati, yani Agano la Kale, na pia katika hilo wanalohita kwamba ni Agano Jipya. Huyo ndiye tunayeenda kumwongelea kwa siku ya leo, na hata katika dini zingine zote, ingawa anaweza kaitwa kwa jina lingine, lakini huyu huyu ambaye tunaenda kuongelea Yahweh. Na nyote mnajua kwamba tangu miaka ya kutosha zaidi sana, tangu karne za kutosha, wazungu walifika barani Afrika, wakawatambulisha mababu kipindi hicho, huyo anayeitwa kwamba ni Mungu anayejulikana kwa jina la Elohim Yahweh Yehova Adonai Bwana Mwenyezi Mungu El Shaddai. Kama jinsi nilivyosema, ni kulingana na majina aidha mahali na nyakati watakavyomuita huyo wanayeita kwamba ni Mungu. Wazungu waliwaletea, nanyi mkapokea na mkasema kwamba huyo ndiye Mungu wenu, na hivyo ndivyo anavyoitwa. Hicho ndicho mlichochukulia na hadi muda huu. Kwa hiyo sasa hapa tutaenda kuwafunulia kweli kweli kile kinachojificha katika amri hizo mnazoita amri 10 zinazopatikana katika kitabu cha Kutoka sura yake ya 20. Maana walio wengi wanasoma amri hizo katika Kutoka 20 nao wanasema kwamba ndivyo ilivyo, lakini mnasoma na mnafikiri kwamba labda ndivyo ilivyo, lakini sivyo ilivyo. Hapana, maana hamjui kilicho nyuma, hamjui kile kilichojificha ndani ya hizo amri ambazo wameziweka ndani ya kitabu cha Kutoka sura yake 20. Hamjui ni kitu gani ambacho kiko ndani, maneno wanayotumia, misemo wanayotumia, hamjui ni kitu gani zaidi sana ambacho kimo ndani. Na ndio maana kwa siku ya leo Loba kupitia neno lake ataenda kufunulia kiundani, yani ndani kwelikweli ukweli kuhusiana na hayo mnayoyasoma kutoka katika kitabu cha Kutoka sura yake ya 20. Haya mambo ambayo mtaenda kusikia hapa hamjawahi na hamwezi kuyasikia sehemu zingine. Ndugu zangu, hilo mnatakiwa kulielewa vizuri, maana mwalimu ni mmoja tu ambaye ni Zulula San. Kwa hiyo tutaenda kuonyesha na kukoboa hayo yote, kwa sababu katika Biblia za kisasa, katika Biblia zenu za kisasa, ndani ya kitabu cha Yohana sura ya 3 mstari wa 11 inasema kwamba tunaongea tunayoyajua na kushuhudia tulichokiona, yaani tulichokipenya kiundani zaidi sana. Na katika kitabu cha Mithali ya 19:2 nasema kwamba ukosefu wa maarifa si vema kwa mtu yeyote. Sio vizuri ukose maarifa, ndugu yangu, ni vizuri kuwa na maarifa. Na pia katika Yeremia 33:3 kwamba nihite nami nitaitika, nami nitakuonyesha mambo makubwa tena magumu usiyoyajua.
Kuna watu walio wengi wanafikiri kwamba wameshajua kila kitu. No. Hapa unaposoma kitabu cha Yeremia 33:3 kwamba nihite nami nitaitika, nami nitakuonyesha mambo makubwa tena magumu usiyoyajua. Kwa hiyo usifikiri kwamba yale ambayo umeshawahi kusikia kwamba tayari umeshajua. No, haujajua. Haujajua. Kwa hiyo sikiliza kwa makini. Hapa sasa tutaingia katika kitabu cha demonolojia, kitabu ambacho kinasumbua ulimwengu wa giza, kitabu ambacho kinasumbua shetani mudima bobe roho mbaya, kitabu ambacho kinasumbua hao wanaojiita kwamba ni Wakristo, wanaojiita kwamba ni wachungaji, hao wanaofanya sayansi za kichawi, kwa sababu siri zote kuhusiana na mambo wanaoyafanya zimefunuliwa humu, na ndio maana wapendi, hawataki, hawafurahii, lakini ukweli unapita tu. Ndio maana wakati ule mgurumo ndio unatoa kila wakati, unaponguruma huwa uulizi kwamba watoto wamelala hizo, labda nawasumbua namna gani, unapita tu, ulale usilale, muda wake ukifika bam, unashuka. Na ndio maana kweli ndio hii, ukubali ni vizuri, ukikataa ukasirike, inakuhusu mwenyewe. Kwa hiyo hilo hatuwezi tukaliongelea zaidi sana. Ndio maana kuhusiana hilo tutaingia ndani ya kitabu cha Demonolojia sura yake ya kwanza mstari wa 624 hadi 628. Kwa hiyo tutaanza sasa kuwafichulia vipengele mbalimbali kuhusiana na amri za Yahweh. Hivyo vipengele ndio tutaenda kuviongelea kwa siku ya leo. Demonolojia sura yake ya kwanza mstari wa 624 hadi 628 inasema Elohim kwenye mabano, El Shaddai, El Yahweh, Yehova, Bwana wa majeshi, Mwenyezi Mungu na kadhalika. Demon, ndege incubus ya kidini yenye nguvu ya daraja la juu. Kuna mkato, alafu tunaingia ndani ya mkato wenyewe ndugu zangu. Hapa kwanza wanaonyesha asili kamili, asili ya Yahweh, asili ya Yehova, asili ya Adonai, Adonai El Shaddai, Mwenyezi Mungu. Wanaonyesha kwanza asili yake ni ipi. Huyu watu ambao ni wengi sana katika dunia hii waliamini kwamba ni Mungu wao, ni Mungu mwenye nguvu, wakati ndani ya matoleo za Biblia za kisasa wanaonyesha kwamba Mungu wa Biblia huyu Mungu wa Waebrania anajidanganya, huyu Mungu wa Waebrania hajui kila kitu, huyu Mungu wa Biblia ana mkanganyiko na tena ana haja ya kulala, anatakiwa kuamshwa kwa sababu ni kiumbe kilicho na kikomo. Mungu anayetakiwa kushuka ili apate kuona, maana anapenda kuona. No, sio huyo ndio mnakuja kutuambia kwamba sisi twende kuabudu. No, hatuwezi tukaabudu kiumbe ambacho kina kikomo, ambacho kinatakiwa kishuke kwanza ili kione, twende kukiabudu. Hilo halipiti. Kwa hiyo hapa wanaonyesha kwanza uso uliofichwa wa amri 10, lakini mwelewe kwamba ndugu zangu, hizo amri mnazozisoma katika kitabu cha Kutoka sura yake ya 20 ndani ya Biblia zenu za kisasa walizichukua ndani ya Bebusedi. Bebusedi yani ni ndani ya Bibel Kalata Mbale, yani ni kopi za makopi za Kalata Mbale ambazo walizozichukua sasa wakaanza kubadilisha uhalisia kabisa wa amri zote hizo ambazo wanasema ziko ndani ya Biblia humu kwenye kitabu hicho cha Bebusedi ambacho ni Kutoka sura yake ya 12 mstari wa 5 hadi 38. Wao wanawaambia kwamba kuna amri 10. N'importe quoi. Kwa hiyo walichukua hayo, yani huyu Yahweh, huyu mnayeita kwamba ni Mungu wenu, aliyapata hayo kutoka katika yani sheria halisi za neno la Loba kupitia roho za agizo kuu la vitu ambao walimpa bosi, na pia akachukua kama jinsi nilivyowaambia, ndio akachukua makopi na makopi. Sasa wakachukua wakaanza kubadilisha. Tutaenda kwanza kuwapatia historia fupi kwanza, ndugu zangu, ni kwamba katika Torati wanawaambia kwamba kulikuwa mhusika mmoja kwa jina la Musa ambaye alikulia katika nchi ya Misri, na wakati alipotimiza miaka 40 aliona kwamba taifa la Israeli lilikuwa likiteseka, lina mateso kweli kweli. Kwa hiyo hivyo aliamua alimuua Misri mmoja huko Misri kwa mujibu wa Biblia za kisasa. Sasa mtu mwingine aiona hicho kitendo alichokifanya.
Sasa kuna Waebrania wawili ambao waliokuwa wakiwa na ugomvi kati yao. Yeye Musa akaenda ili kwamba aende kuamua na kuambia kwamba sio vizuri nyinyi kama vile ndugu mupigane, aza mulumbane, sio vizuri. Lakini pamoja na hayo, huyu mtu kuna mmoja ambaye aliwaambia kwamba wewe unapenda na sisi, ni nani aliyekuweka kuwa mwamuzi kati yetu? Yaani unapenda kutuweza kutuua kama gisi ulivyomuua yule Misri. Kwa hiyo kulingana na hilo, Musa ndani ya Biblia za kisasa alijua kwamba hii taarifa ikiwa watu wameshajua, ina maana kwamba hata nani Farao mwenyewe atajua kwelikweli kwamba nimefanya kitendo hichi. Kwa hiyo Musa akakimbia kutoka Misri hadi kwenda katika nchi ya Midiani. Na huko Midiani alikutana na Yethro ambaye alikuwa kuhani wa mji huo, na baadaye kabisa akamuoa binti wa Yethro huyo ambaye alikuwa ni kuhani. Na baada ya kufanya miaka mingine 40 huko Midiani, sasa ametimiza miaka 80, ndipo akakutana na Yehova Yahweh Elohim El Shaddai. Na Yahweh akamwambia kwamba aende sasa wapi? Arudi Misri ili apate kwenda kuwakomboa wana wa Israeli aliowaacha katika mateso makubwa. Hivyo Musa alienda kuwakomboa hao Waebrania katika nchi ya Misri kwa mujibu wa Biblia. Na ili kuwakomboa alitumia miujiza ya kutosha zaidi sana kulingana na Biblia za kisasa, lakini tunajua kwamba historia hiyo wanayoiongelea na tumeshawaonyesha haikuwahi kutendeka na sio kweli. Kwa hiyo Musa aliondoka na wana wa Israeli kutoka katika nchi ya Misri na baadaye akaenda juu ya mlima Sinai, na huko aliongea tena na Yahweh, aliongea na Yehova Elohim na Mwenyezi Mungu. Yahweh aliweza kumpa amri 10 ambazo yeye mwenyewe Yahweh aliandika kwa kidole chake. Hilo mnaweza mkachunguza vizuri. Sasa alipokuwa huko mlimani, nyuma huku alikowaacha watu wana wa Israeli, Haruni alikuwa amebaki na taifa la Israeli. Lakini kwa sababu wao walikosa uvumilivu, maana walikuwa wakimsubiri Musa, sasa wakawa kama vile wamekosa uvumilivu, ndipo wakaanza kunongona, yani kuongea hiki na kile na kile kati yao, na kupenda kwamba watengeneze mungu aweza kitu fulani, mungu wa ndama tuseme. Na kutokana kwamba Haruni nafasi hiyo hakuwa na roho ya mamlaka, aliacha wana wa Israeli wafanye ibada hiyo ambayo ni kufuru, maana walitengeneza ndama wa dhahabu ili kumwabudu. Ndipo sasa Yahweh akamwambia Musa wakati alipokuwa bado huko kwamba shuka haraka, kwa sababu taifa huko uliloliacha nyuma limeshafisadiwa tayari. Musa akashuka sasa na kuambia wana wa Israeli kwamba wale wote walio wa Bwana wasogee upande wangu, yaani wale wanaopenda kutembea kulingana na mapenzi ya Mungu wake waje kwa upande wake, na wale wengine ambao hawapendi kutembea kulingana na huyu Mungu wao, bon, waende upande wao. Kwa hiyo kuna wale waliokuja upande wake na wale wengine ambao walikataa, ambao wataendelea kufanya mambo yao. Ndipo sasa Musa kutokana na hilo akatupa sasa yale mawe ya amri chini, nayo mawe yakafanya nini? Yakavunjika, yakavunjika. Baadaye tena Musa aliandika upya juu ya mawe. Sasa sisi kwa siku ya leo hatutaongelea yale ambayo Musa aliweza yeye kuandika, ikiwa aliandika kwa uaminifu yale aliyopewa na Yahweh. Sisi hatutaingilia hilo, bali sisi tutakachokiongelea ni yale ambayo Yahweh yeye mwenyewe aliandika kwa kidole chake. Kile ndicho tunachotaka kwenda kuangalia, tuangalie. Na mnapoangalia historia zilizo katika Torati, kuna mambo mengi yasiyo halisi, yani mambo mengi ambayo yanapingana. Ndio maana sasa tunaendelea sasa kusoma kitabu cha Demonolojia sura yake ya kwanza mstari wa 624 hadi 628. Elohim, demon ndege incubus ya kidini yenye nguvu ya daraja la juu ya jamii ya demon mseto yenye umbo la tai, yenye umbo la tai, iko na umbo la tai sawasawa na Zeus, yule Zeus, yule mnayosema Zeus, yani tuseme katika metodolojia ya Wagiriki, mnaona, yenye umbo la tai alinyang'anya na kuhamasisha sheria kadhaa kwa wote wale ambao hawana mambo ya kiroho. Kwa hiyo nikupenda kusema kwamba demoni Yahweh akiwa demoni ya kidini ya daraja la juu ya jamii ya demoni mseto yenye umbo la tai pamoja na wenzake pamoja waliwashawishi kimafumbo, walishawishi kimafumbo, walitoa sheria walizozichukua katika nakala za Biblia kama jinsi nilivyoanza kuambia, yani ndani ya kalata mbale, ili kuwashawishi, ili kushawishi taifa moja lililoundwa, yani kulingana na asili yao, ambao wataitwa sijui Wayahudi aza watu Bayuda, yani hao taifa la uongo la Israeli. Sasa wakati Yahweh ataenda kumshawishi huyu mhusika ambaye ni Musa, mtakuja kuona amri 10 ambapo wanawaambia katika kitabu cha Kutoka sura yake ya 20, mimi ndimi Mwenyezi Mungu, Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri ambako ulikuwa mtumwa. Usiwe na miungu mingine ila mimi peke yangu, si ndio? Wanapoongelea haya mambo yote, ndugu zangu, mnaposoma hapo ni uongo mtupu. Huu ni uongo mtupu, sio kweli. Sasa twende sasa kuwafunulia yale yanayojificha nyuma ya amri 10 za Yahweh katika Biblia za kisasa. Kitabu cha Demonolojia sura yake ya kwanza mstari wa 625 inasema, nyuma ya amri 10 zilizoandikwa katika Torati au katika Biblia za kisasa katika Kutoka 20, kwa hakika ni uigaji uliofichwa na wizi ulioratibiwa kwa uangalifu na demoni Yahweh pamoja na demoni zingine za kidini za daraja la juu. Hapa kuna uhalisi katika demonolojia. Kwa nini ndugu zangu? Kwa sababu katika Torati wanawaambia kwamba Musa aliongea na Yahweh, lakini mkisoma katika hilo wanaloliita Agano Jipya, hata katika kitabu cha Matendo ya Mitume wanawaambia kwamba Musa yeye aliongea na malaika, yaani aliongea na Elohim. Hivyo ndivyo kitabu cha Matendo ya Mitume pia kinavyosema. Na hapo ndipo alipopokea amri zilizoandikwa kwenye vipande vya mawe, ndugu zangu, na ndivyo demonolojia inafichua hapa. Nitasoma tena. Nyuma ya amri 10 zilizoandikwa katika Torati au katika Biblia za kisasa katika kitabu cha Kutoka 20, kwa hakika ni uigaji uliofichwa na wizi ulioratibiwa kwa uangalifu na demoni Yahweh pamoja na demoni zingine za kidini za daraja la juu. Hizo demoni zingine ambazo zimetajwa hapa, mnatakiwa kuelewa kwamba ni Elohime wengine, ni wa Elohime wengine kama yeye Elohime, kwa sababu wanaposema neno Elohime ni uwingi, yani walikuwa ni wengi, kwa sababu walifanya njama ya kimafumbo ya kisiri, wakaiba historia kutoka kwenye nakala kopi za Kalata Mbale ili kuwashawishi sasa aina nyingine ya mafundisho, kuleta aina zingine ambazo ni mafundisho ambayo yako nje kabisa na ukweli wenyewe ambao uliowekwa tangu awali. Kwa hiyo walileta sheria zingine za kimafumbo ambazo nyinyi mnaweza mkasoma mtafikiri kwamba mnasoma ni kawaida, lakini kiundani sio hivyo. Na hicho ndio kitu ambacho kwa siku ya leo tutaenda kuwafunulia kupitia nguvu zake Mudimu Sangi, ndugu zangu. Demonolojia sura yake ya kwanza mstari wa 626. Kwa hivyo demoni Yahweh imeficha sheria zake nyuma ya sheria zilizoelezwa katika Bebusedi, yani Kutoka sura yake 12 mstari wa 5 hadi 38, kutoka kwa dondoo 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 kutoka ndani ya Biblia halisi. Kwa hiyo wale watakao kuja kusoma ndani ya Biblia za kisasa amri inayosema mimi ni Bwana Mungu wako, usiwe na miungu mingine ila mimi, Watu hawataelewa, watasoma hawataelewa inamaanisha nini zaidi sana. Maana yeye anasema mimi ni Elohim, usiwe na miungu mingine. Maana yake ni nini? Na baada ya hapo sasa kuna amri zingine ambazo watazishusha sasa, zingine zinaingia zinaingia zinaingia. Wataongelea kuhusiana na Sabato, wataongelea kwamba usiue, umheshimu baba na mama yako na kadhalika, usiseme uongo, usiseme uongo kwa nani? Hilo ndio swali. Haya mambo yote. Kwa hiyo tutaona ni nini amri 10 za Yahweh zilizojificha. Mtaenda kujua mambo ya ajabu, ndugu zangu. Tunasoma hapa kuna baadhi ya sheria, amri 10 za demon Yahweh zilizofichuliwa kwa kina. Kuna nukta, kwa maana demon Yahweh ilikuwa imetamka maneno haya yote ya fumbo iliposema mimi ni Yahweh. Kuna mabano Elohim. Mimi ni Elohim. Maana alipokuwa akitoa hizo amri, ndugu zangu, eleweni vizuri, na kuwashawishi kimafumbo, aza na kushawishi kimafumbo amri hizo 10 alizozitoa katika Torati ambayo ni sheria, mjue kwamba hakukuwa peke yake. Hapana, hakuwa peke yake, no. Kwa hiyo sasa, kati ya huyo Elohim aliyewashawishi baadhi ya wakazi wa hali hii inayoonekana, yeye huyo Elohim alikuwa mkuu kuliko wa Elohim wengine. Yaani wanaposema Elohim ni uwingi. Kwa hiyo kuna kati ya hao Elohim kuna Elohim ambayo ni mkuu kuliko Elohim wengine. Sijui kama inaeleweka wapendwa. Hili ndio mnatakiwa kuelewa ili mpate kuelewa ni nini kinachowekwa ndani ya Biblia zenu hizo za kisasa katika kitabu hicho cha Kutoka sura ya 20, ndugu zangu. Kwa hiyo huyo Elohim ni mkuu kuliko Elohim wengine, ni mkuu kuliko Elohim wengine, yani wa aina yake katika kipindi hicho. Hili mnatakiwa kuelewa, hilo mnatakiwa kuelewa vizuri. Ndio maana sasa yeye Elohim ambaye ni mkuu kuliko wa Elohim wengine, atakapoongea yeye ataongea, na atakapoongea wengine wanaongea pamoja na yeye muda huo huo, lakini kwa sababu yeye ni mkuu, ni yeye ambaye watachanganya na kufikiri kwamba ndiye peke yake anayeongea, lakini anapoongea wengine wanaongea naye pamoja. Sasa na hapo ndipo wanatoa amri 10. Nyinyi mtafikiri kwamba ni yeye mwenyewe, lakini kiundani ana wengine pamoja naye ambao wanatoa hizo amri. Ndio maana watawaambia kwamba, hapa kuna baadhi ya sheria, amri 10 za demoni Yahweh zilizofichuliwa kwa kina. Kwa maana demoni Yahweh ilikuwa imetamka maneno haya yote ya fumbo iliposema mimi ni Yahweh. Kuna mabano Elohim, demon ndege incubus ya kidini ambaye nina tabia ya kuwapagaa watu kimaajabu. Kuna mkato, alafu tunaingia ndani ya mkato wenyewe, ndugu zangu. Kwa hiyo mtazame vizuri hapa kitu anachokifichua mwenyewe yeye kwenye mwanzo wa amri 10. Hajaanza kutoa yeye, kwanza anaanza kujieleza jinsi alivyo, anaanza kueleza namna anavyofanya, anaanza kueleza kwanza namna anavyofanya. Maana anasema mimi ndimi, si ndivyo anavyosema ndani ya Biblia zenu, mimi ndimi Mwenyezi Mungu, Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri ambako ulikuwa mtumwa, usiwe na miungu mingine ila mimi. Aliwatoa hao wana wa Israeli nchini Misri namna gani? Hilo ndio swali ambalo mnatakiwa kuelewa, maana katika video ambayo imepita hapo nyuma niliwaonyesha kwamba kuwatoa hao watoto wa Israeli, eti taifa la Israeli kimafumbo, ilikuwa juu ya mabawa ya nini? Ya tai. Ndivyo tulivyoona. Na mnapoangalia katika historia, mna uhakika kwamba kweli kweli hao wana wa Israeli wanaposemekana kwamba walitoka katika nchi ya nani ya Misri, walipelekwa kwenye mabawa ya nani ya tai. No, hapana, sio hivyo.
Mnaona? Kwa hiyo anaposema niliwatoa katika nchi ya Misri, yani anafichua ni kiundani zaidi sana namna alivyofanya ili kuwatoa katika nchi hiyo ya Misri. Maana yeye ni demon mseto ya umbo la ndege ambaye ni tai, aliwabeba kwenye mabawa ya ndege, na tuliwaonyesha maana yake ni kitu gani katika hiyo video ambayo imeshuka imemalizika hapo nyuma. Kwa hiyo kwa watu wasioanzishwa, wao watasoma tu Biblia bila kuingia kiundani kujua ni nini hiyo misemo ambayo anatumia Yahweh, Yehova Mwenyezi Mungu. Wao waweze wakajua, watasoma, watafikiri kwamba ndivyo ilivyo. No, ndugu zangu, tunaendelea kusoma. Demoni Yahweh ilikuwa imetamka maneno haya yote ya fumbo iliposema mimi ni Yahweh, kuna mabano Elohim, demoni ndege incubus ya kidini ambaye nina tabia ya kuwapagaa watu kimafumbo. Ni mimi pia niliyehiba na kubadilisha hadithi halisi ya imani ya watu weusi. Mnaona ndugu zangu, namna Yahweh mwenyewe amejifunua peke yake hapo, amejifunua mwenyewe. Haya yote yanapatikana ndani ya kitabu hiki cha Demonology. Najua muda huu ninapoongea hivi hao wanaojiita kwamba ni Wakristo, hao wanaojiita kwamba ni wachungaji, mioyo yao inadunda bugu, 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 bugu. Alafu wanajisemeza wanasema kwamba bla, mpinga Kristo yupo kabisa, yuko kazini, mpinga Kristo yupo. Demoni hiyo iliyo ndani yenu inaogopa, inajua kwamba siri ziko nje. Yahweh anaendelea kusema, ni mimi pia niliyehiba na kubadilisha hadithi halisi ya imani ya watu weusi. Mnaweza kuyachunguza hayo, mtayaona ndani ya Biblia zenu za kisasa katika Misri ya kale. Maana kuna Misri ya kale na kuna Misri ya mababu, hilo mnatakiwa kuelewa vizuri. Katika Misri ya kale wanawaambia kwamba wakati wa hukumu, kwa sababu walikuwa na miungu kipindi hicho, ndio nasema Misri ya kale. Unaposema ni Misri ya mababu, yani ni mababu waliokuwa katika kweli ya Loba, unaona. Na ya kale ndio hapo sasa tayari wameshaanza sasa kuchanganya. Sasa kulikuwa miungu ya kutosha. Sasa ilikuwa wakati ambapo watu wanapotenda dhambi, kwa mfano, kwa mujibu wa taifa katika kipindi hicho, sio wote, sehemu kubwa, sehemu moja, wao walikuwa na namna ya kwenda kufanya nini? Yani kuitika mashtaka, yani hukumu tuseme. Kulikuwa hukumu, kulikuwa hukumu. Sasa hukumu unatakiwa kuongea kile ulichokifanya na kile ambacho haukukifanya. Hiyo ilikuwa katika kipindi hicho cha nchini Misri ya kale. Mnaona ndugu zangu, ili mnatakiwa kulielewa vizuri, mulielewe vizuri. Sasa hivyo Misri atatokea, lazima ajieleze vizuri. Yeye ataanza kusema kile ambacho hakufanya, aidha alichokifanya. Ataanza kusema kwamba oh, mbele ya Mungu wao huyo ambaye wanasema kwamba huyo ni Mungu wao, anaweza akasema kwamba mimi sikuabudu miungu mingine, mimi nilimheshimu baba na mama yangu, sikuua, sikuiba, sikusema uongo, sikuzini, sikutamani na kadhalika. Anaweza akasema hayo mambo yote hii ilitendeka. Sasa wale sasa walioiba historia ya mtu mweusi na kuichakachua, walichukua hayo ambayo Waisraeli walikuwa wakifanya, ikiwa wanapenda kujieleza mbele ya miungu yao, kuonyesha kwamba hiki walikifanya na kile hawakukifanya. Wao sasa watachukua hayo na kuyaweka ndani ya Biblia wanapoanza kusema kwamba usiue, usiibe, usiwe na miungu mingine, usizini, usishuhudie uongo na kadhalika. Mnaona ndugu zangu, hapo wanaweka hivyo kwamba hizo ndio sheria. No, no. Kwa hiyo nikupenda kuambia kwamba Yahweh yuko hapo ili kuvuruga tu ili kuvuruga watu na ili kwamba watu wasipate kuona chanzo chenyewe cha amri halisi ambazo neno la Luba limetoa kupitia Mutatedi na roho zingine ili kumwambia bosi aje kuambia watu. Yahweh anasema hivi kwenye utangulizi, mimi ni Yahweh, kuna mabano, Elohim, demon ndege incubus ya kidini ambaye nina tabia ya kuwapagaa watu kimafumbo. Yes, ndiyo, Yahweh anawapagaa watu kimafumbo. Wale wote wanaomwamini Mwenyezi Mungu Yehova Elohim amewapagaa. Huu ni ukweli.
Mungu wenu ambaye ni Mungu wa uongo anawapagaa nyinyi mnamwamini kwamba ni Mungu wenu, amewapagaa kimafumbo. Ndiyo, ili linaweza likawakera, hilo ni tatizo lenu, lakini ni ukweli. Na pamoja na hilo sasa akamtuma tena mmoja kati ya wapendwa wake tena, yaani demoni nyingine inayojulikana kwa jina la Mitele, ili tena ipate kuwachafua na kuwadanganya kwelikweli, kuwaingiza watu kabisa kwelikweli ndani ya shimo. Na nikasema yaani na kuwa hata katika aina fulani ya kuabudu sanamu ya kupindukia, ndugu zangu. Na katika nyakati hizi anajulikana kwa jina la nani? Huyu Mitele anajulikana kwa jina la Yesu, Yesu Kristo, Yesu wa Nazareti, sijui Isa, haijalishi watakavyomwita. Lakini Yahweh hapa anajitambulisha akisema, nina tabia ya kuwapagaa watu kimafumbo. Ni mimi pia niliyehiba na kubadilisha hadithi halisi ya imani ya watu weusi. Kweupe anaongea. Hivi mnafikiri kwamba ni mambo ambayo tu mzaliwa wa pili amechukua ameandika andika mafikiri yake? Aidha mnafikiri nini? Hivi mnafikiri kitu gani? Hivi mnaona namna Yahweh anavyosema yeye mwenyewe? Huyu Mungu mnayeamini, mnasikiliza jinsi anavyosema. Na ndio maana kuna mkanganyiko mkubwa zaidi sana katika Torati, aidha hilo mnaloita kwamba Agano la Kale, kuhusiana na historia ya Musa pia, ambapo kuna mijadala ya kutosha zaidi kuhusiana na Musa, ambapo mtoto wa Waebrania alilelewa katika nyumba, katika ikulu la Farao, ambaye Farao mwenyewe alikuwa ni mweusi na binti yake pia alikuwa ni mweusi. Sasa watu wanajiuliza swali, namna gani Musa ambaye ni mzungu sasa atalelewa katika ikulu ya Farao aliye mweusi? Ni bila Farao mwenyewe bila kujua kwamba ni inachanganya watu, si ndio? Kwa sababu tayari kuna uchakachuzi, uizi wa historia ya mtu mweusi ambaye walienda kubadilisha, wakaanza kuweka kama jinsi walivyopenda. Ndugu zangu, mnaona ndugu zangu, anaendelea kusema nina tabia ya kuwapagaa watu kimafumbo. Ni mimi pia niliyehiba na kubadilisha hadithi halisi ya imani ya watu weusi. Utamwabudu shetani tu, mudima bobe, roho mbaya na bamulolo bungulare, malaika walioanguka, kisha wale wa jamii yangu, kuna mabano demon. Mnasikia anachokiongea Yahweh, eh? Nyinyi mnasema kwamba oh, Yehova Yahweh Elohim, Mwenyezi Mungu Bwana wa milele. Mnasikia gisi Mungu wenu anavyosema. Sikilizeni kwa makini ndugu zangu, si mzaa hapa, tuko mambo ya kiroho eh? Si mzaa hapa, hatufanyi mzaa, sio ushabiki, no, tunaelezea yale yaliyo ndugu zangu. Kitu anachokiongea hapa Yahweh ndicho kitu ambacho hamutaki hata kuelewa ndugu zangu, hampendi kuelewa, hamwezi kukiona na hamwezi kukielewa hiki ambacho kimeandikwa katika amri 10 hizo mnazosema amri 10 za Mungu. Maana katika amri 10 katika kitabu cha Kutoka ambacho mko nacho wanamwambia mimi ndimi Yahweh, si ndio? Mwenyezi Mungu Elohim El Shaddai, sijui majina yote, msiwe na miungu mingine ila mimi. Anaposema mimi ni Elohim, kama jinsi ilivyosema Elohim ni wingi, yani ni wengi, yani ni wengi. Hilo ndio mwelewe, napiga msumari hapa, ni wengi. Maana yake kuna aina fulani za demon ambazo Yahweh amechagua kwa uangalifu kabisa mzuri. Sijui kama mnaelewa ndugu zangu, lakini hili walio wengi hawaelewi hadi muda huu, hawawezi kuelewa. Ikiwa Yahweh anasema kwamba pembeni yake hakuna Mungu mwingine ambaye wanatakiwa kuabudu, sasa kwa nini hao wanaojiita kwamba ni Wakristo wanamwabudu Yesu? Mnaona? Hili ndio swali ambalo mnatakiwa kujiuliza. Hapo ndipo mwelewe kwamba Yahweh hakuwa anajiongelea yeye mwenyewe, hapana. Kwa hiyo anaposema usiwe na miungu mingine ila mimi, mnatakiwa Ya, mwe mtaelewa tu kama gisi yalivyoandikwa na mtayasoma na kuyachukua kama gisi yalivyoandikwa hivyo ndani ya Torah. Lakini mnapoangalia vizuri, kwa sababu mnaposema Agano la Kale wanasema hivyo Mungu mama, lakini kwenye Torati yenyewe ya wale Wayahudi wa uongo wanasema Elohim, ndi wanaandika Elohim, kwa sababu akina Yahweh, akina Adonai, El Shaddai, Yehova, hayo yote majina hayo sasa, hizo demoni zingine ni nyuma yalikuja, yani ni baadaye. Hivi mnaelewa ndugu zangu? Kwa sababu walikuwa kwanza, walikuwa wengi, na ndio maana wakasema tumfanye mtu kwa mfano wetu. Yes, tushuke ili tuone kile wanachokijenga wakati wana wa Israeli wanani walipokuwa wakijenga mnara wa Babeli. Tushuke tumfanye mtu kwa mfano, kwa sababu walikuwa ni wa Elohim. Tazama, mtu amekuwa kama mmoja wetu. Wetu ni Elohim, yani ni kundi fulani la demon ambalo liko pamoja, ni wakina Elohim. Kwa hiyo ni kundi hilo ambalo lilikuwa pamoja na Yahweh pamoja, kwa sababu wote ni wa Elohim. Sasa njoo kuna Yahweh, ambapo Yahweh anasema pembeni yetu hamtakiwi kuabudu miungu mingine. Mnasikia ndugu zangu? Lakini pamoja na hilo atatoa ufunuo akisema kwamba utamwabudu shetani. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu shetani ni mkuu kuliko yeye. Utamwabudu shetani mudima bobero mbaya na bamololo mabungulani, yani malaika walioanguka, kisha wale wa jamii yangu, kuna mabano demon. Ndio maana mtasoma katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura yake 22 mstari wa 22, akina Elohim wapo katika mkutano. Yes, wako katika mkutano wa kupenda kwenda kumdanganya Ahabu ambaye alikuwa ni mweusi katika hali hii inayoonekana, yani wako katika mpango, yani Elohim wanatulia, wako katika kusanyiko, wanaanza kupangilia ni namna gani watakavyoenda kumdanganya mtu mweusi. Sasa ili kumdanganya mtu mweusi, Yahweh hana suluhisho, hajui ni nini atakachokifanya ili kwamba aende, yani huyu mtu aende kufariki, kwa sababu lengo ilikuwa ni kupenda kumuua. Kwa hiyo sasa ndipo atawaomba, atawakusanya wenzie ili wapane mawazo, wapane ushauri, wapane, kila mtu alete mawazo yake ambayo anafikiri kile ambacho wanaweza wakakifanya ili kwamba yule mfalme Ahabu apate kwenda na afariki. Mnaona eh? Sasa watakaa pamoja kwa sababu ni aina yao, lakini huyo Yahweh ni mkuu kuliko wao, lakini wote ni aina moja. Mnaona? Kwa hiyo yani roho, yani Yahweh ambaye ni roho anaongea na roho nyingine, roho zingine ziko pa. Kwa sababu katika kitabu cha Yohana sura ya 4 mstari wa 24 wanasema kwamba Mungu ni roho, si ndio? Kwa hiyo alikuwa akiongea na roho wenzi, wanaongea pamoja. Na malaika pia ni roho, si ndio? Kwa hiyo kwa mujibu wa Biblia za kisasa. Lakini ndani ya Biblia za kisasa wataenda kuficha haya ambayo nimesema kwamba ni demon ambazo zinafanya mkutano. Wao watasema kwamba alikuwa ni Yahweh aza Yehova Mwenyezi Mungu aliyekuwa akiongea na malaika zake akiwaomba ni nani atakayeenda kumdanganya Ahabu katika lengo la kumhuu. Mnaona hapa ndio mambo ambayo mnatakiwa kuelewa. Hapa tayari wameshaanza kuwaficha kwamba sio demon, hawa ni Mungu anaongea na malaika zake. Mnaona? Lakini anaongea kusema nini? Mwende kudanganya. Huyu ni Mungu, si ndio? Hata na nyinyi mutumie sasa akili kidogo, si ndio ndugu zangu? Hapo tayari muangalie kwamba no, mambo hayaendi vizuri. Unaona? Hilo kwanza mnatakiwa kuelewa kwamba no, mambo hayaendi vizuri. Kwa hiyo tayari wameshaanza kuficha mambo hapa, wakati vilikuwa ni viumbe vya kufanana, lakini degree ziko tofauti tofauti kulingana na jinsi walivyozaliwa. Sasa anawauliza wenzake, ni nani sasa watafanya namna gani ili kwamba mfalme huyu Ahabu apate kwenda kuangamia, apate kwenda kufa?
Ndipo wanakuambia kwamba roho inayowavuvia manabii, yaani roho inayowashawishi manabii, inayowaongoza manabii, ikaja mbele ya Yahweh. Hapa nasimama kwanza hapa. Kwa nini Wakristo wanashindwa kujibu swali hili? Ni roho gani inayowavuvia manabii? Hili ndio swali ambalo nawauliza nyinyi mnaojiita kwamba Wakristo, nyinyi mnaojiita kwamba ni wachungaji. Ni roho gani inayowashawishi manabii, inayowavuvia, azi inayoongea na azi inayowapatia hiyo roho? Ni roho gani inayoongea na manabii, azi inayowaambia manabii kufanya kitu fulani, azi kunena kitu fulani? Ni roho gani? Wengine watasema kwamba hao ni roho ya Yesu iliyokuwa ndani ya manabii. Ikiwa ni roho ya Yesu iliyokuwa ndani ya manabii, kwa hiyo tambueni basi tangia leo kwamba Yesu wenu ni mwongo. Yes, Yesu wenu ni mwongo, kwa sababu roho inayomshawishi, inayowashawishi manabii, inayowavuvia manabii inasema nitashuka nami nitakuwa roho ya uongo, nitashuka nami nitakuwa roho ya uongo. Naye Yahweh Elohim El Shaddai, Mwenyezi Mungu, alikuwa akiongea na wenzake. Alipoambiwa kwamba hiyo roho ilipokuja ikamwambia kwamba nitaenda kudanganya, alikubali, alikubali. Kwa hiyo yalikuwa ni mazungumzo ya demon kati ya demon, lakini viwango ambavyo viko tofauti tofauti. Kwa hiyo tayari akakubali. Unaona, ingelikuwa kwamba huyu Yahweh wakati hiyo demon inapokuja kumwambia kwamba nitaenda kudanganya, ingelikuwa kwamba Yahweh apendi mambo ya hivyo, akasema hey, ndio nini hivi? Haujui kama mimi sipendi uongo? Wewe ni mawazo gani hayo? Mimi mawazo mimi sina. Lakini demon hiyo Yahweh ilikubali. Tunaenda sasa kwenye amri ya kwanza. Sikilizeni sasa gisi mambo yanaenda kufichuliwa sasa kwa hizo amri ambazo mnaziita amri za Mungu. Amri ya kwanza, utamwabudu shetani mudima bobe, roho mbaya, na bamulolo babungulane malaika walioanguka, kisha wale wa jamii yangu demon. Kwa hiyo mnaposoma Torati, yaani hilo wanaloliita kwamba ni Agano la Kale, hakika mkichunguza kiundani sana ndugu zangu, mkichunguza vizuri mtakuja kuona kwamba ni andiko za kishetani. Hakika mkiangalia vizuri mtaona hivi. Kwa hiyo muelewe kwamba katika Torati kuna mara Musa anakuwa sijui katika jangwa. Nasema Musa wa Biblia za kisasa, sio Busia, nasema Musa. Musa atakuwa jangwani pamoja na Haruni mkubwa wake. Wanafanya kitu gani? Wanaenda kutambikia. Maana Musa na Haruni wa Biblia za kisasa, ndugu zangu, walikuwa ni wachawi wakubwa sana. Hii nawaambia mchunguze tu. Musa na Haruni wa Biblia za kisasa walikuwa wachawi wa kweli wa kupindukia. Msome, mnaweza mkaona. Msome vizuri. Waabudu Yahweh. Yes, muelewe vizuri. Nitatoa vithibitisho. Katika Torati watafanya matambiko, sherehe, yani hizo ni sherehe za kupaga. Watafanya matambiko. Mnaweza mkasoma vipo. Haruni atachukua kidole, sijui atamchinja mbuzi, aza mwana kondoo, kumrazi, atachukua kidole, ataingiza katika damu ya mnyama ambao wamechinja. Alafu ataanza kufanya tambiko juu ya watu. Mambo kama hayo. Mnaweza mkasoma katika kitabu cha Walawi, mambo ya Walawi, mnaweza mkasoma. Wenda atachukua mbuzi, huyo mbuzi atawakilisha bebandambudi mudima bobe, yani demon yenye umbo la mbuzi. Anapochukua hivyo, muelewe vizuri, yani satire. Mbuzi mwingine watasema kwamba huyu mbuzi mwingine ni kwa ajili ya nani? Ni nani yule ambao wanamuita? Yes, watasema kwamba mbuzi nyingine ni kwa ajili ya Azazeli. Mnaona? Na mbuzi mwingine kwa ajili ya Yahweh. Yaani mbuzi moja kwa ajili ya Azazeli na mbuzi mwingine kwa ajili ya Yahweh. Ndio maana watasema Maana yake ni inapenda kumaanisha nini? Mbuzi mmoja wa Azazeli na mwingine mbuzi wa Yahweh. Hapa ni kupenda kuonyesha kwamba wanaanza sasa kugawana wale ambao watawapagaa, kwamba ni mambo ya kimafumbo kiroho, yaani demoni ambazo zinagawana wale ambao watapagaa, kwamba wewe ni wa kwako hawa na huu upande ni wa kwangu mimi. Hivi vipo ndani ya ulimwengu wa demon. Hivi ninavyowaambia ni ukweli ndugu zangu. Yes. Ijapokuwa hawana vurugu ya kupigana na mambo mengine, lakini nao pia kuna wakati huwa wanafanya mazungumzo kuona kwamba mbona fulani wewe yapo ndani ya Biblia zenu. Yahweh sijui alikuwa ni Yahweh nafikiria. Aliona kwamba yeye wana wa Israeli wamtolee tena sadaka za watu, yeah. Ai vilichacha. Ndio maana wakatoa nani, msimfanyie kwamba Mungu Moloki, Moleki, msimpatie wana wa wivu kati yao. Haya mambo tumeshatoa mafundisho yapo, siwezi tena nikaingia zaidi sana huko. Kwa hiyo hapa unaposema kwamba mbuzi huyu ni kwa ajili ya Azazeli na mbuzi huyu ni kwa ajili ya Yahweh, ya tayari wanaanza kugawana sasa. Huu upande ni wewe ndio utamiliki hawa, utawapaga hawa, na huu upande ni sisi ndio tutawapaga. Aidha ni Yahweh na kikosi chake ndio kitapaga, na Azazeli atapaga upande huu. Mnaona, hili ndio jambo ambalo mnatakiwa kulielewa vizuri, na hizi ni ibada za kichawi. Ndio maana nimewaambia kwamba kina huyu Musa na Haruni wa Biblia za kisasa walikuwa ni wachawi wakubwa. Haya mambo walio, mnaposoma Biblia za kisasa kuna utofauti gani na gisi hawa mnaoita kwamba waganga wa kienyeji, mnawacheka, mnasema oh, wachawi wanafanya na nyinyi pia ni wachawi. Msome tu Biblia yenu. Wanatumia Biblia ile, ni kweli. Au mnaoita kwamba waganga wa kienyeji wanatumia Biblia yenu, si ndio? Kwa sababu yale mambo ambayo wanayoyafanya yameandikwa ndani ya Biblia na wana haki ya kufanya hivyo. Yeah. Kuchinja, kuchukua mbuzi, kuchinja, kufanya mambo mengine, kutoa tambiko na mambo mengine, yote yanapatikana ndani ya Biblia zenu. Sasa waganga wa kienyeji wakifanya hivyo, wao ndio mnawacheka kitu gani? Mnawacheka nini? Nyote mko mstari huu mmoja bila hata kujua. Ndio maana maisha hayawezi yakabadilika, ndugu zangu, hayawezi yakabadilika. Kwa hiyo ndio maana ndani ya Biblia za kisasa Yahweh Adonai Elohim El Shaddai Yehova Mwenyezi Mungu atamwambia Musa, umwambie Haruni kwamba wachukue mbuzi mmoja ambaye watamwachia jangwani, na huyu mbuzi ndiye atakayepeleka, atakayebeba dhambi za taifa lote la wana wa Israeli. Yaani tuseme hiyo mbuzi ndio itabeba dhambi kwenye kichwa chake za wana wa Israeli. Sasa hiyo ndio mbuzi ambayo inapelekwa, inatupwa, inaenda jangwani. Alafu watasema sasa kwamba mbuzi mwingine sasa huyu atakuwa kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya Azazeli. Azazeli ni nani? Azazeli ni nani? Amjue Azazeli ni nani, ndugu zangu? Amjue Azazeli ni nani? Kwa hiyo hapa mnatakiwa kuelewa kwamba Yahweh alikuwa katika ushirika na Azazeli. Yaani Yahweh na Azazeli walikuwa na ushirika mmoja. Kwa hiyo kitendo cha kuchukua damu ambayo itawakilisha nafsi za watu, ndugu zangu, sasa watafanya tambiko. Yaani maana yake hapo wanapeana, ni mamlaka ambayo wanapeana. Yaani wanapagaa kimafumbo bila watu kujua. Na mbuzi mwingine kwa ajili ya Azazeli. Maana yake kuna upande fulani, upande mmoja ambapo Azazeli anatakiwa kumiliki, atawapagaa, na upande mwingine Yahweh na wenzake nao pia watamiliki, watapagaa upande mwingine. Hizi siri hamwezi mkazijua, ni Zulula sa mwalimu pekee mlezi ndiye anayetufunulia kututoa katika giza nene, katika shimo ya hali ya juu. Luba. Amri ya pili, Utajitengenezea sanamu na utatengeneza sanamu nyingi za dimoni ndege, kuna mabano anga, dimoni reptilia, kuna mkato. Sikilizeni kwa makini ndugu zangu, nyinyi mnaopenda kweli, nyinyi mnaosema kwamba mnatafuta kweli, sikilizeni kwa makini. Katika Torati, katika kitabu cha Kutoka sura ya 20 watasema usijifanyie sanamu ya miungu wa uongo au kinyago chochote kilicho mbinguni, katika nchi na majini chini ya dunia. Ndivyo wanavyoandika, si ndio? Lakini watu hawawezi na hawakuelewa chochote. Nini maana yake? Hapa wanawafunulia kiundani zaidi sana maana hivyo walivyoongea. Utajitengenezea sanamu na utatengeneza sanamu nyingi. Ndio maana taifa la Israeli lilikuwa na sanamu nyingi sana. Hivi mnatakiwa kuelewa. Walimuomba pia Sulemani kwamba atengeneze sanamu za hawa wanaoitwa kwamba ni makerubi, wakati sanamu hizo ziliwakilisha dimoni mseto zenye umbo la ndege katika ikulu lake. Huu wote ulikuwa ni uchawi, ndugu zangu. Nasema Sulemani wa Biblia za kisasa hana uhusiano wowote na Monmon. Ili ndio gizi mnatakiwa kuelewa, msiende kuchanganya mambo. Utajitengenezea sanamu na utatengeneza sanamu nyingi za demon ndege. Kuna mkato anga, demon reptilia, kuna mabano nchi, na demon za majini, kuna mabano maji, ikiwa ni pamoja na demon za viwango vya chini, kuna mabano chini kuliko dunia. Kumbuka kushika sabato za wachawi na kuifanya siku iliyowekwa wakfu kwa shetani mudima bobero mbaya. Utatupa heshima na ibada kila siku ya juma, wewe na mwana wako na binti yako na mtumwa wako. Tunasimama kwanza hapa, yes, na mtumwa wako na mtumwa wako, kwa sababu Yahweh Mwenyezi Mungu Elohim El Shaddai, Mwenyezi Mungu Mungu anakubali utumwa. Ndani ya Biblia zenu Mungu wenu anakubali utumwa. Huyu ni Mungu, na ndio maana watu weusi wako ndani waliwekwa katika utumwa. Na huyo Mungu huyo mnayesema kwamba ni Mungu anayekubali utumwa ndani ya Biblia. Enyi watumwa, waheshimuni mabwana zenu wa kidunia, n'importe quoi. Na nyinyi mko hapo tu amen. No, sio muda wa amen tena huo. Chunguzeni vizuri ndugu zangu. No, chunguzeni vizuri. Sote tulikuwa tumepotea, lakini muda ndio huu, ukweli umerejea na ulikuwepo tu, lakini ni sisi wenyewe ndio tulikuwa tumebeba. Laana imeisha ndugu zangu. Oh, luba, laana imeisha. Ni wakati wa kusimama. Mweusi ulipo kijana, amka. Sio muda tena wa kuburuzwa. No, fikiria, tumia akili. Una elimu, umesoma, kaa chini, chukua andiko hizi, soma vizuri, tumia akili ambayo umepewa. Utakuja kuona kwamba huu tunaoongea ni usahihi, ni ukweli na vithibitisho vipo. Usikubali kuwekwa tena chini. No, ni muda wa kuamka ndugu yangu. Usiwe na woga, usifikiri kwamba hapa kuna mambo sijui ya kuungua za shetani hizo. No, au wanaofanya hivyo ni demon zenyewe, ni shetani mwenyewe anayekufanya kuamini labda sisi kwamba tunasema uongo. No, sio hivyo. Chunguza tu, ni ujumbe wa upendo tu, kuanzia mwanzo hadi muda huu utakuja kuona hakuna itilafu katika mafundisho. Sikiliza, ni video karibu 300, hautaona mkanganyiko. Oh, luba. Kumbuka kushika sabato za wachawi na kuifanya siku iliyowekwa wakfu kwa shetani mudima bobe roho mbaya. Utatupa heshima na ibada kila siku ya juma, wewe na mwana wako na binti yako na mtumwa wako na mjakazi wako. Utatutolea pia dhabihu za wanyama, na mgeni akahaye nawe lazima atuabudu sisi. Ish.
Hiyo ni amri ya tatu, yaani kuhusu kutoa dhabihu za wanyama. Ndugu zangu, mnaposoma katika Torati, katika kitabu cha Mwanzo sura ya 4, wanawaambia kwamba Abeli na Kaini walizaliwa, si ndio? Alafu baadaye Yahweh Mwenyezi Mungu akawatokea na kuambia kwamba wamtolee sadaka, wamtolee dhabihu. Naye Abeli akatoa dhabihu ya damu, akachinja mnyama ambaye hakuwa na hatia yoyote. Maana Abeli ndiye mtu wa kwanza kuvuja damu katika dunia hii, damu ya mnyama ambaye hana hatia. Mnyama alikuwa akiongea naye lugha moja, hakumfanya chochote, hakumtusi, hakumtukana. Huenda huyu mnyama wakati alipokuwa anamchinja alimwambia Abeli, nimefanya kitu gani? Wazazi wa huyu mnyama walijisi namna gani? Kwa sababu walikuwa kama vile familia moja tu, kwa sababu walikuwa wakiongea lugha moja na wanyama. Sio wanyama hao mnaowaona kwa wakati huu, no, walikuwa wakiongea. Anachukua mnyama, anachinja, oh, damu inamwagika, anamfanyia Yahweh. Yahweh amekubali ya Abeli, ya Kaini, aingia hata kichwani. Muumba anayekula viumbe vyake. No, huyu ndio mnatuambia tu. No, hapana ndugu zangu, hata kama no. Mwenyezi Mungu wenu akafurahia sadaka ya Abeli. Amefurahia gisi mnyama amechinjwa, amekufa, amelia, damu imetoka. Alafu anasikia harufu. Oh, ish. Ndio maana amri inasema utatutolea pia dhabihu za wanyama. Vivyo hivyo baada ya gharika, Nuhu alitoa dhabihu, aliua baadhi ya ndege. Kama nilivyosema, zilikuwa ni ibada hizo, uanzishwaji wa kimafumbo. Sasa kutokana kwamba hilo zoezi la kutoa wanyama kafara, dhabihu, zilikuwa zikiendelea zaidi sana, na watu wengine ambao wale watu waliokuwa wamepagawa zaidi sana demon, walikuwa wakiwatembelea wengine ambao hawakupagawa na demon. Sasa ndipo wataanza kuambia kwamba hayo mambo mnayoyafanya kafara, kufanya hivyo sio vizuri. Mnaona, hayo mambo mnayoyafanya si mambo mazuri. Hapo ndipo sasa Yahweh atafanya nini? Atabadilisha system na wenzake watakaa kikao. Hizo demon za kidini za daraja la juu zitakaa pamoja. Kadiri muda utakavyoenda, wataendelea sasa kubadilisha sheria kidogo kidogo, wanabadilisha maandiko, watabadilisha hili kulingana na wakati, kulingana na kipindi fulani, ambapo hadi watakapotuma hiyo demon sasa mitele anayeitwa Yesu Kristo, Yesu wa Nazareti, watamtuma sasa. Ndipo watawaambia kwamba huyu Yesu wakati alipokuja akasema Mungu hakupenda tambiko wala dhabihu. Tutumie hata Mungu hakupenda tambiko wala dhabihu. Ili linaingia akilini kweli kweli. Hao bali alimwandalia mwili, bali aliniandalia, hakupenda sadaka wala nini, hakupenda dhabihu, bali aliniandalia mimi. Hakupenda dhabihu ile ya Abeli ilikuwa nani? Hakuifurahia. Mnaona? Hivyo ndivyo wanavyochanganya sasa. Na ndio maana sasa wataita sasa hiyo ni agano jipya sasa. Maana yake agano la kale halitakiwi tena kuwepo. Ndio maana sasa wanapenda kubadilisha. Ndio maana wanawaambia kwamba no, msijihusu mambo ya agano la kale imeshapita. Ndio maana walio wengi hata Wakristo wanaojiita Wakristo huwa wanasoma tu agano jipya. Wanasema agano la kale imepitwa na wakati. Ili kwamba zile kosa ambazo zimo ambazo walifanya watu wasiwe na mafikra kuhusu hayo mambo. Yesu anakuja sasa, kwa sababu tayari siri zimeshagunduliwa kwamba kutoa wanyama, kuchinja ni mambo ya kishetani, ya kidemon. Anabadilisha, Baba aliponituma mbinguni nani ulimwenguni, hakupenda sadaka, hakupenda dhabihu, bali amenitayarishia nani mwili. Amekwambia hivi wakati gani? Hakupenda. Na ya Abeli alisikia harufu akasema, na Kaini ya nani ya.
ya mali tu aliikataa. N'importe quoi. Hata kuchakachua vitu hawajui hata vizuri kubadilisha mambo mengine. Kweli kweli tunafunguliwa akili, unakuta kwa hata wenye hao walikuwa wakiandika hivi hawana, walikuwa hawana akili eh? Yaani walikuwa wale kweli no, tulikuwa tu ni blanketi eh? Tulikuwa tumefunikwa kweli kweli. Muledi anapokuja pap kuna hey! Unaposoma hata wewe mwenyewe unaweza kujihisi hata aibu eh? Ukweli unajihisi aibu hey, hey, tulikuwa tunaamini eh. Hey. No, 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 no. Una aibu. Yeye nawaambia ni ukweli ndugu zangu, sio kama vile mzaa eh? Ni ukweli. Sasa wataanza kusema kwamba zabiu, mnapoona zabiu ya mwana kondoo ndiye sasa watabadilisha, atabadilisha, yani huyu atawakilisha sasa mitele huyu mnayeita kwamba Yesu Kristo, Isa ambaye walimuunda, lakini tunajua kwamba ni mitele aliye nyuma. Amri ya 4, mtasema majina yetu katika mijadala yenu. Amri ya 5, hutamheshimu baba yako au mama yako ambaye anakataa kutuabudu. Amri ya 6, utamuua asiyetuabudu. Hayo tunayaona sana tena sana katika hizo mnazoziita kwamba ni dini zinazosemekana zimefunuliwa. Hayo yanatendeka. Mara ni dimoni hiyo hiyo tu iliyo katika dini zote, ni hizo hizo dimoni Yahweh iliyo nyuma ya kila kitu, bali katika dini hii inabeba jina lingine, katika dini nyingine inabeba jina lingine, lakini hiyo dimoni moja. Mnaona? Amri ya 7, utafanya uzinzi. Amri ya 7, utafanya uzinzi. Ndani ya Biblia zenu za kisasa wanasema uzinzini. No. Sio kweli. Tunayaona ndani ya Biblia zetu za kisasa kwamba Yahweh anakubali uzinzi. Yes, anakubali. Utafanya uzinzi, uasherati, ufisadi, karamu, tendo la kundi na kuoa wake wengi. Hiyo ni amri ya 7. Hayo tunayaona kutoka katika kitabu cha Samueli wa pili sura yake ya 12 mstari wa 8. Biblia za kisasa. Samueli wa pili sura yake ya 12 mstari wa 8, ambapo ni Yahweh alimtuma nabii wake aende kumwambia nani? Aende kumwambia Daudi. Yes. Samueli wa pili sura yake ya 12 mstari wa 8. Nilikupa nyumba ya bwana wako na wake zake wawe wako. Tena nikakupa watu wa Israeli na wa Yuda uwatawale. Na kama haya yangekuwa kidogo mno kwako, ningekuongezea mara mbili zaidi ya hayo. Maana yake ikiwa wewe Daudi uliona kwamba wanawake wote niliokupa mimi Yahweh, yani mitaala, yeah. Mwenyezi Mungu anakubali mitaala na uzinzi. Maana uzinzi ni namna gani ndugu zangu? Unapochukua mwanamke mmoja, huyu ni mwanamke ambaye tayari anakamilika, huyu ni mwanamke wako, aza mke wako halisi. Unachukua wa pili, tayari ni mitaala, na tena ni nini? Ni udanganyifu. Yani unafanya nini? Unafanya uzinzi, yani unamdanganya yule wa kwanza, unaona, yani tayari umezini. Hicho ndicho Yahweh anashindwa kuelewa, maana yeye ana mkanganyiko mkubwa. Anamwambia Daudi, ikiwa wale wanawake niliokupa hawakuwa wanakutosha, nisingeliniomba nikuongezee wengine. Samueli wa pili sura yake ya 12 mstari wa 11. Samueli wa pili sura yake ya 12 mstari wa 11. Sikiliza, Mwenyezi Mungu asema, tazama nitazusha maafa katika jamaa yako mwenyewe, nitawachukua wake zako ukiona kwa macho yako mwenyewe na kumpa jirani yako, naye atalala nao hadharani. Maana yake Mungu Yahweh, Mwenyezi Mungu Amefanya kwamba mwana wa Daudi apate kulala na wake za baba yake ili kumdhalilisha baba yake ambaye ni Daudi mbele ya macho ya watu wote. Hiyo ndio inaitwa tendo la ngono ya kikundi, la partouze, oui, le partouze. Maana Yahweh Mwenyezi Mungu hayo ameyahalalisha. Unaona? Amehalalisha hayo. Ndio maana amri ya 7 inasema utafanya uzinzi, uasherati, ufisadi, karamu, tendo la ndoa na kuoa, tendo la kundi na kuoa wake wengi. Amri ya 8, utaiba kisicho chako. Bali ndani ya Biblia za kisasa watasema, wataficha wakisema kwamba usiibe. No, sio hivyo. Utaiba kisicho chako. Tunayaona hayo katika kitabu cha Yoshua sura yake ya 11 mstari wa 23 ndani ya Biblia za kisasa. Basi Yoshua akaitwaa nchi yote. Ni nani aliyemtuma aende kutoa hiyo nchi yote ikiwa sio Yahweh, ikiwa sio Mwenyezi Mungu? Mnaweza kuchunguza. Yahweh anamtuma kwenda kunyang'anya nchi ya watu wengine, udongo wa watu wengine, na hata wachukua hivyo hivyo, no, anatakiwa kuwaua, kuwachinja na kuwafukuza wale ambao watakimbia. Yoshua sura yake ya 11 mstari wa 23, basi Yoshua akaitwaa nchi yote kulingana na yote yale Mwenyezi Mungu Yahweh Elohim Yehova El Shaddai aliyomwambia Musa. Yoshua akaikabidhi kwa Waisraeli iwe mali yao, wagawane kulingana na makabila yao. Kisha nchi mzima ikawa haina vita tena. Tunayaona tena hayo katika kitabu cha Zaburi sura yake ya 78 mstari wa 55 nasema, aliyafukuza mataifa mbele yao, akazitoa nchi zao ziwe mali ya Israeli, akayakalisha makabila ya Israeli mahemani mwao. Maana yake huyo Mungu wenu mnayeabudu anakubali watu waende kuua watu wengine na kuchukua nchi zao na kuchukua udongo wao. Ndio maana amri ya 8 nasema utahiba kisicho chako. Vithibitisho ndani humo humo ndani ya Biblia zima. Amri ya 9, utamshuhudia jirani yako uongo. Yes, hicho ndicho Yesu alichokifanya akiwa njiani kuelekea Emmaus ndani ya Biblia za kisasa, katika hilo wanaloliita kwamba ni Agano Jipya, katika kitabu cha Luka. Yesu alifanya kana kwamba anaendelea na safari. Kufanya kana kwamba ni tabia ya kutaka kusema uongo, yani kusemea wengine uongo, kuwasamea, aweza kuwasemea uongo wale wanafunzi wawili aliokuwa nao akiwa nao pamoja. Utamshuhudia jirani yako uongo. Tunayaona hayo katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura yake 22 mstari wa 20 hadi 22, inasema Bwana akasema, ni nani atakayemdanganya Ahabu ili akwee Ramothi Gileadi akaanguke? Basi huyu akasema hivi na huyu hivi. Akatoka pepo akasimama mbele za Bwana akasema, mimi nitamdanganya. Kwa nini huyu Mungu kama jinsi nilivyosema hapa hakumwambia huyu pepo, hey, wewe unajua kama mimi sipendi uongo. Kwa nini uende kudanganya mambo ambayo mimi haujui kama uongo unakatazwa? No, hawezi akafanya hivyo. Kuliko kumwambia hivyo, yeye anaendelea kusema. Bwana akamwambia, jinsi gani utamdanganya namna gani? Kwa sababu hajui Mungu huyu ana kikomo. Akasema nitaondoka na kuwa pepo wa uongo kinywani mwa manabii wake wote. Akasema utamdanganya. Yehova akasema utamdanganya. Mwenyezi Mungu akasema utamdanganya. Na kudiriki pia, ondoka ufanye hivyo. Ondoka uende udanganye. N'importe quoi. Oh, muko mnatusitusi Mungu wetu, mutakufa ni muabudu, mukubali Mungu, n'importe quoi. Aya mambo njoo tukubali. No, hatuwezi. No, ndugu zangu, hata na nyinyi wenyewe haipiti, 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 haipiti. Kwa hiyo Yahweh Mwenyezi Mungu Kusema uongo kwake no, inapita, haina shida. Nenda ukadanganya. Yahweh anakubali uongo. Kwa hiyo kwenu nyote nyinyi mnaojiita kwamba ni kondoo ambazo hazina macho, kondoo ambazo hazina masikio wala fikra, kwa sababu ni mambo ya kufikiria pia. Nyote mnaojiita Wakristo na kadhalika, ikiwa mfurahii haya nayoyaongea, mnaweza mkaweka hivi hapa kwenye video, haina shida. Hilo ni tatizo lenu. Kwa hiyo mnatakiwa kutoa mulete maelezo kuhusiana na andiko hili ili mpate kunipinga kuhusiana na andiko hili ambapo Yahweh anakubali uongo. Mulete andiko la kupinga haya. Anasema nenda udanganye. Mutasema lugha nyingine namna gani? Alikuwa anaongea, alisahau lugha aidha namna gani? Unaona? Kwa hiyo ndugu zangu, na ni muda wa kuamua. Amri ya 10, utatamani na kuitamani nyumba ya jirani yako. Utamtamani mke wake na mtumwa wake na mjakazi wake na ng'ombe wake na punda wake na kila kitu alicho nacho. Wapendwa, hizo ndizo amri 10 kiundani za dimoni Yahweh zilizo katika kitabu cha Kutoka mlicho nacho ndani ya Biblia za kisasa 20, Kutoka 20. Napenda kuambia kwamba ndugu zangu, mzaliwa wa pili ambaye ni Zulula San yupo. Kuna watu ambao wanauliza, je, ni yeye? Mnaposema mzaliwa wa pili ina maana kwamba mzaliwa wa kwanza alizaliwa na mama yake alikuwa ni nani? Ni Eyume. Alafu tena yeye mzaliwa wa pili akaja naye pia mama yake ni Eyume. No, sio hivi. Mzaliwa wa pili ni mzaliwa wa pili katika uumbaji, sio katika kuzaliwa kuja hapa duniani, no. Yaani baada ya Kristo wa kwanza mkuu tuseme, yeye ndio aliumba, na baada yake sasa ndio kukaja, yani vingine vyote ambavyo mnajua kama kuna kila aina za nyinyi mnavyoita malaika, roho, makerubi na wengine walikuja baada ya hao wawili. Kwa nini una masikio mawili? Kwa nini una macho mawili? Kwa nini una hii mbili? Kwa nini una hii mbili? Kwa nini una hii mbili? Kwa nini una mikono miwili? Kwa nini una miguu miwili? Unafikiri mambo mengine yapo tu kwa sababu ya hivyo tu, ndugu zangu? No, mmefichwa historia. Kwa nini mnaogopa ndugu zangu? Tuseme kwanza ukweli. Kwa nini mnaogopa huu ukweli ambao upo? Mnaogopa nini? Mnaogopa kwa sababu waliwaambia kwamba mkikataa, mkienda sehemu nyingine, aidha mkikubali mafundisho mengine, kwamba mtaenda kuungua? No. Moto haupo. No, wasiwadanganye. Ikiwa wanasema kwamba mtu wote ambao wanakufa wanaungua hadi muda wanaanza kuungua, tukubaliane kwamba Adamu na Eva nao pia wanaungua muda huu, kwa sababu walitenda dhambi, si ndio? Na ikiwa walitenda dhambi walikufa baadaye, kwa hiyo wanaungua. Msiogope ndugu zangu, chunguzeni tu, msiogope, msiwe na wasiwasi. Hivi nawaambia ndugu zangu, mzaliwa wa pili tuko naye wakati huu. Mbona mnaona ni mzaa? Umeshawahi kusikia mambo kama haya eh? Mtu tu afike tu aseme kwamba dini zote katika ulimwengu huu ni za uongo. Mnafikiri anaongea kwa mamlaka ya namna gani? Mnajua mamlaka aliyo nayo ni ya namna gani? Ndio maana hata mwanzo niliwaambia kwamba mafundisho haya hakuna mtu ambaye anaweza akayazuia yasipite. Hata shetani hana uwezo, kwa sababu ni unabii, na lazima utimie. Ndio hivi ilivyo. Sasa tutawapatia andiko moja kama zawadi tu kwenu. Tunawapatia ili andiko la mwisho tunawapatia ni zawadi kwenu ndani ya Biblia zenu za kisasa. Msome ili andiko na mwende kutafakari kuhusiana na ili andiko lenyewe. Ezekieli sura yake ya 20 mstari wa 20 25. Ni Mungu anayesema hapa, Mungu wetu. Ezekieli sura yake 20 mstari wa 25 inasema tena, sikilizeni tena, niliwapa kanuni mbaya na amri ambazo mtu akizifuata hataishi. Sio mimi, sio mzaliwa wa pili Zulula San anayeandika hivi, no. Mnaona hivi, mnaona na mnasikiliza jinsi Mungu wenu ndani ya Biblia anavyowaambia kuhusiana na amri alizowapatia. Mungu wa Israeli anathibitisha yote ambayo kitabu cha demonolojia kilichoongelea kuhusiana na amri 10 za Yahweh. Mnaona Ezekieli sura yake ya 20 mstari wa 25 inasema, tena niliwapa kanuni mbaya na amri ambazo mtu akizifuata hataishi. Yaani kanuni na amri ambazo Mungu Yahweh, Yehova Elohim El Shaddai Adonai Mwenyezi Mungu aliyowapa, anasema kwamba mkizifuata amri hizo hamtaishi. Maana yake haziwezi kuwaokoa. Mwalimu ni mmoja tu, Mukudumane kombo mwenjeji Zulula San Loba, muumba pekee wa kweli, anaendelea kujitukuza. Ainsi soit-il.